Jambo wapendwa,
Jambo sana.
nasema jambo mara tena.
Jambo sana.
Tunashukuru Mungu ametujalia tena kwa mbele yake jioni ya leo, usiku wa leo. Asante kwa Mungu ambaye tunaendelea kutufunza siku baada ya siku. Tutaimba vesi moja ya 133, nyimbo za wokovu. Ufurahi moyo wangu nyingi umepata, sikitiko limekwisha, Yesu ni wangu nami wangu. Imba sikitiko. Haleluya, haleluya. Sauti yangu imeharibika na mafua, lakini pamoja na ile tuko pamoja na Bwana. Amen, amen. Mwimbaji anaimba anasema, ufurahi moyo wangu, heri nyingi umepata, sikitiko limekwisha, Yesu ni wangu na mimi ni wake. Midomo yetu iimbe na mioyo yetu ikubali kwamba Yesu ni wangu. Wewe ukubali kwamba Yesu ni wangu na mimi nikubali kwamba Yesu ni wangu, sote tukubali kwamba kila mmoja Yesu ni wetu. Sifa kwa Bwana.
Amen.
Sifa kwa Bwana. Lakini mara nyingi midomo yetu inaimba, hatutaki kuishi yale ambayo Bwana anataka kwetu. Ndio maana kila mara aliambia Mafarisayo, anasema mnaniheshimu kwa midomo, lakini mioyo yenu iko mbali nami. Kumbe tujikaze tusimheshimu Mungu kwa midomo tu, lakini tuache kwamba na mioyo yetu ikubali kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen, amen.
Amen.
Tunaenda kumalizia somo letu siku ya leo ambalo tulilianza siku ile ya 4 niliyofika huku kwenu. Tufungue Biblia zetu katika Wafilipi 4:1 na tunaruka vesi ya 4. Ikiwa tumepata tusome. Nasema, basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninaowaonea shauku furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Amen. Haleluya.
Amen.
Mada yetu ama teme yetu ambayo tulianza nayo na ndio tunaenda kumaliza nayo kwa siku ya leo na kuagana nanyi ni kwamba Yesu ni furaha yangu. Tulisema kwamba tafsiri ya Yesu, labda kwa wale ambao wamekuja leo, tafsiri ya Yesu ni Mwokozi. Ukisoma katika Mathayo 1:21 utakuta pale ambapo malaika wa Bwana alimwambia Yusufu, Mariamu atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sifa kwa Bwana.
Amen.
Furaha ni ukunjufu wa moyo, hali ya kujisikia kutosheka, hali ya kujisikia kustarehe. Tukasema kwa nini tumfanye Yesu awe furaha yetu? Wewe muite ni furaha yangu na mimi nimuite furaha yangu. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kazi ambayo alifanya msalabani juu yetu. Sifa kwa Bwana.
Amen.
Ambayo imefanya kwamba uwe jinsi ulivyo leo na mimi niwe jinsi nilivyo leo, tuitwe watoto wa Mungu. Kumbe kuna yule ambaye alitaabika, alipata mateso, Akafa akafufuka kusudi mimi na wewe tuitwe watoto wa Mungu. Sifa kwa Bwana.
Amen.
Tulikuwa watu ambao walikuwa malipizi ya kifo, condamné à mort, lakini mtu mwingine anakuja anasema mimi nakubali nife, lakini hawa watu wapone. Ndiyo kazi ambayo Yesu aliifanya. Alafu madini mengine wanasema kwamba aliifanya kwa kundi moja, na wanakataa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na wanakataa kazi ya msalaba, lakini sisi ambao tumemwamini Yesu tunakubali kwamba Yesu aliteswa, alikufa, akafufuka kwa ajili yetu. Sifa kwa Bwana.
Amen.
Tukasema ya kwamba kuna mambo 7 ambayo shetani anaitumia kama silaha ya kupoteza furaha ya watoto wa Mungu, ili kwamba Kristo atakapokuja asitukute tuko tayari. Niliwaambia kwamba tuko kama watu ambao wako kwenye mangojeo, wako kwenye port, wako na ngoja meli wachukue waende mahali ambapo watafikia. Iko kama vile tuko ku aeroport tunangoja ndege itupeleke kwenye tunaenda. Amen, amen.
Amen.
Iko kama vile mtu uko na ngoja basi ikupeleke kwenye uko naenda. Lakini hayo yote ya dunia yana muda. Wanaweza kupanga saa 12, wanaweza kupanga minui, wanaweza kupanga saa zozote zile. Na wewe utajua unasema ya kwamba kusudi bisi isiniache nifike mbele ya ile wakati. Si ni vile? Ni ya dunia, lakini safari tulio nayo ya kwenda mbinguni haujui saa, haujui siku. Na ni Yesu mwenyewe alisema. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Siku wala saa haijulikani. Lakini kila siku Biblia inatuweka tujiweke tayari. Ni kusema ya kwamba kila saa na dakika jikaze uwe tayari kuishi maisha ya utakaso. Lakini mara adui iko natuweka mu distraction ya mambo ya dunia. Lakini wapendwa wangu, Mungu atusaidie hata siku moja Bwana ajapo atukute tuko tayari. Amen, amen.
Amen.
Tulisema silaha ya kwanza ambayo shetani anaitumia, ambayo wewe utaendelea kuiepuka, epuka kusikia mafundisho ya uongo. Nitarudilia rudilia pale, lakini tutaenda kusoma kuya hii. Sijui kama nitakuwa nimekosea. Tuliachaka kungapi? Mbili njo tuliachaka. Amen, amen.
Amen.
Hatukufika kutatu.
Tulifika.
Hatukufika kwa manunguniko ya maisha.
Au tuliachaka tatu. Tuliishia ya pili.
Bwana tusaidie. Amen, amen. Tulisema ya kwanza, silaha ambayo shetani anaitumia kupoteza furaha ya watoto wa Mungu, ambayo wewe kila siku utaendelea kuepukana nayo. Epuka kusikia mafundisho ya uongo, mafundisho ya walimu ya uongo, manabii wa uongo, mashauri mabaya. Sababu ya Hawa kumtegea nyoka, shetani ndani ya nyoka masikio kumsikiliza, aliweza kupoteza furaha ambayo walikuwa nayo Edeni pamoja na Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na hii shetani anaitumia sana. Unaweza kuwa uko vizuri, unakuta rafiki anakuletea mashauri mabaya, ukimfuata unapoteza Mungu ndani ya maisha yako. Manabii wa uongo leo wanaketi kutenganisha mandoa, kutenganisha majamaa. Mama yako njo mlozi, sijui mke wako kama ufanikiwi ni mke wako ndiye anabloke kazi zako. Alafu unakuta kuliko maunabii iwe ya kujenga kanisa la Kristo inaketi ni kubomoa. Lakini wewe mtoto wa Mungu utapata kutambua yale yote. Amen, amen.
Amen.
Na kujitenga nayo kusudi Bwana aje akukute huko tayari. Wa mafundisho ya uongo inasema kwamba Yesu haiko Mungu, kama jinsi Waislamu wako wanakaza kabisa, wanakaza, iko kama vile wanakazililia msumari kwa waamini wao.
Kwamba Yesu haiko Mungu. Jibu la Biblia, Yesu ni Mungu. Mavesi iko hapo. Amen, amen. Haiko mwana wa Mungu. Jibu la Biblia inaleta maverse ziko, ili somo linakuwaka ndefu. Kama tukiendelea kutajataja mavesi hatutaweza kumaliza hata moja. Majibu ya Biblia inasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Alikuja, alivaa mwili, aliteswa, alikufa, akafufuka. Madini ya uongo wanakataa haya yote. Lakini sisi watoto wa Mungu ambao tumemwamini Mungu katika kanisa la Kipentekoste, ukiri wa imani yetu ni kwamba tumemwamini Mungu mmoja katika nafsi tatu.
Amen.
Mnanifuata vizuri wapendwa?
Amen.
Tumemwamini Mungu mmoja katika nafsi tatu: Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wote wanafanya kazi pamoja kwa wakati mmoja bila kutenganishwa.
Amen.
Haleluya! Ndio maana Yesu akasema, anayeniona mimi amemuona Baba, anayemuona Baba ameniona mimi. Sifa kwa Bwana. Haya mafundisho ya uongo isikupeleke muda kabisa na kukutosha mlengo, na hasa vijana wengi wanapelekwa, hata wamama, sababu ya maisha hii yenye kwa magumu magumu, unakuta madini zisizokiri jina la Kristo vizuri, napeleka watu sababu ya pesa, mkuja tutakujengea nyumba, sijui tutakuowea, tutakupatia mali, na watu wanaenda vile, na ile yote ni upotevu, hukumu ya milele iko kule mbele. Lakini uko muheri wewe ambaye umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen, amen. Ya pili tulisema kuepuka kuvunjwa moyo na watu, kuvunjwa moyo na muda.
Mm.
Watu watakusema leo, watakudharau leo, asubuhi watasema, mchana watasema, usiku watalala usingizi, na wewe utasogea mumuujiza wako tu. Amen, amen. Mungu akiahidi lazima anatimizaka, asemake uongo hapana. Acha kujivuruga vuruga maovu, ungoje uone nini Mungu anakusudia kutenda nawe. Muda isikuvunje moyo kwamba siku zimepita, wenzetu tulianzaka nao walishaka jenga, walishaka winda, walishaka pata, walishaka. Isikubebe muda, isikuvuruge akili. Biblia inasema katika Waebrania 13:8 inasema ya kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, hata milele. Amen, amen. Muda inapokuvunja moyo, ambia muda, Mungu ambaye niliyemwamini hafungwi na muda, ni wa milele.
Mhm.
Hakujake chelewa tafadhali, wala hakujake anawai, anakujaka kwa wakati unaofaa kwa watoto wake. Kuna dada mmoja walitushuhudia, alifanya mariage na iko na 52. Ile yenye baganga wanasemaka kama 45 menopause inafanya nini?
Nafika.
Sasa yeye anafanya mariage angali binti mwabo 52 angali binti. Anaingia mbunyumba, anazala, anazala. Sifa kwa Bwana.
Amen.
Sifa kwa Bwana. Mungu anakuwaka multi system. Mungu, akili ya Mungu, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuwa, hakuna. Manake akili yetu, elimu yetu ina mipaka yake, lakini Mungu inaendelea. Sifa kwa Bwana.
Amen.
Sifa kwa Bwana.
Amen.
Ndio maana hapana kuvunjika moyo juu ya muda, ianze kuambia umekwisha kuchelewa, haiwezekani tena kwako, hapana. Niliona Kinshasa hata tasa wa 20 alizala. Maajabu ya Mungu iko mingi. Mulisema tulishia kumili
Mm.
Hapo tulishamaliza.
Tulimaliza ya pili, tunaenda kwa ya tatu.
ya tatu. Asante, tunaenda kwa ya tatu sasa, manunguniko ya maisha. Hapa tutasoma katika Hesabu 11:1-6, Hesabu 12:26, andika. Unaweza kusoma unashuka tu hadi hata 38, lakini tutasoma tu, Tusome tu Hesabu 11:1 hadi 6. Wainjilisti wako wapi kusoma?
Biblia Swahili.
Hawana kitabu ya Biblia Swahili kule.
Tusome Kiingereza.
Ya soma.
Kama amina Biblia
Tusome katika kitabu cha Hesabu, Numbers chapter 11 verse 1 up to 6.
11:1 hadi 6.
Now when the people complained, it displeased the Lord. For the Lord heard it, and his anger was aroused. So the fire of the Lord burned among them, and consumed some in the outskirts of the camp. Then the people cried out to Moses. And when Moses prayed to the Lord, the fire was quenched. So he called the men of the place Taberah, because the fire of the Lord had burned among them. Now the mixed multitude who were among them yielded to intense craving. So the children of Israel also wept again and said, "Who will give us meat to eat? We remember the fish which we ate freely in Egypt, the cucumbers, the melons, the leeks, the onions, and the garlic. But now our whole being is dried up. There is nothing at all except this manna before our eyes." Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Manunguniko. Nunguniko ni tamko la kuonyesha kutokuridhika na jambo ama kutokutosheka na jambo, malalamiko. Israeli walipata shida na Mungu kwa sababu ya manunguniko. Watu ambao Mungu alituma Musa kama mkombozi wao kuwaokoa toka nchi ya Misri, na akawaahidia kwamba wanaenda kuingia Kanaani, katika nchi ya asali na maziwa, katika nchi ya baraka. Lakini walipofika njiani waliona matendo makuu ya Mungu. Mungu kupasua bahari ya Shamu wakapita. Waliposikia kiu, Musa piga kwenye mwamba, maji natoka, wanakunywa. Kuliko kusema kwamba waendelee kulilia Mungu wanapokutana na magumu, wao waliendelea kukumbuka Misri. Oh, Misri tulikuwa tunakula matungulu sumu, tulikuwa nakula samaki, tulikuwa nakula nyama, tulikuwa nakula matikiti. Matikiti niliona nani? Niliona Tanzania. Amen, amen.
Amen.
Njo ile nani huku mnaita kama njo meta nini me?
Watermelon.
Watermelon.
Yes.
Pasteki. Njo niliuliza wakanambia njo matikiti. Na mimi sikuwa naielewa. Bwana tusaidie sana wapendwa.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kuliko wamuoneshe Mungu shida zao, wamwambie Musa, hivi sasa tunataka tukule nyama, hivi sasa tunataka tukule samaki. Wamwambie Musa, Musa aombe Mungu, wao wanabaki kunungunika. Ulituleta huku, sijui mateso, tulikuwa nakula mzuri. Ile manunguniko yao ikafanya kwamba kila wakati Mungu alikasirika, moto ulishuka ukaramba, ukararua wengine wakafa. Ndivyo ilivyo hata leo. Tunajaa ndani ya makanisa, tunajua ya kwamba Mungu anasikiaka maombi, lakini hauna muda ya kutafuta uso wa Bwana umweleze mahitaji yako, lakini uko na muda mwingi wa kumnungunikia Mungu. Mungu haunijuake, unajuaka wengine. Kama ungelikuwa unanijua, kama sipatikane na magumu haya yote na kuombaka, sijui nafanyaka nini. Ndiyo unaombaka Mungu, lakini simuoneshe mahitaji yako. Amen, amen.
Amen.
Na baadaye ungoje majibu. Bwana tusaidie sana wapendwa wa Mungu.
Amen.
Wakati Ayubu alikutanana na magumu, aseme alirarua vazi lake, akaanguka kifudifudi, akasema, nilitoka tumboni mwa mama niko uchi na uchi nitarudi, jina la Bwana na libarikiwe. Amen, amen.
Amen.
Jikaze sana Na jaribu, unapokutana na magumu katika maisha yako ya Ukristo, katika safari ya imani tuko ndani, maneno yako yasiwe maovu kinywani. Matamko yako ujiangalie nini uko nasema. Wakati mwingine unaweza kuangalia ukijikuta ya kwamba mimi siko sababu ya hii magumu, kwa sababu kuna magumu mengine yanatupata sisi wenyewe tunakuwa sababu yake. Tunaelewana hapo? Tunaelewana? Kuna magumu mengine yanafika, Mungu anatuhesabu sababu ya kuwa waasi mbele yake, analeta mapigo yake nyumbani. Tunagusa hiki akiendeki, labda ushaurie watoto hivi avikamate. Mungu yuko na kuangalia na wewe mwenyewe uko mtoto wake, hauko mtiifu mbele yake, akufunze kwanza na wewe kwa watoto wako. Kuna mambo mengine tunaweza kujichunguza, ukijikuta kwamba mimi siko sababu ya haya maneno, labda ni jaribu ambalo nimekutanana nalo, pata muda ya kumuonesha Mungu. Sababu tunakutanana na majaribu, shetani yeye nataka tushindwe, tuanguke maovu, lakini Mungu kwa njia ya majaribu iko anatutengeneza, iko anatunoa, iko anatutakasa, iko anatukamilisha, tutokee dhahabu safi yenye kufaa kwa watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Hapana kukaa kunungunika nungunika. Mimi nafikiri niliwashuhudia gisi nilikuwa mateso ya wito wangu na Mungu, jinsi nilivyokataliwa. Na wakati Mungu alinipana kumikono ya watumishi wake, siku moja wakaingia kuiba ndani ya nyumba ya ule mtumishi. Mtumishi akalamuka, akaangalia, akasema Mungu aliona kama vitu vishazeeka humu nyumba, anatuma watu wakuje wavitoe kusudi alete vya mupya. Niko nabaki ni kumshangala kwanza. Amen.
Amen.
Amen kanisa.
Amen.
Kama wewe hautaki kuamini, watoto wa Mungu wako. Nabaki kumshangaa kuliko afadhaike anungunikie Mungu juu ya nini unaweza acha babezi waingie mnyumba yangu wakuye waibe. Kisha yeye anasema Mungu aliona kama vitu vinazeeka humu nyumba, anatuma watu, hawaiti hata wezi. Anatuma watu waje watoshe hivi vitu vya kuzeeka kusudi alete vya mpya. Shetani atasimama pale?
Hakuna.
Hakuna. Nafikiri mapepo zitaenda ziko zinaangukana hapo. Sifa kwa Bwana.
Amen.
Sifa kwa Bwana. Shetani iko natusumbua kila leo. Wapendwa wangu, katika Waefeso 6:10 hadi 12 pale inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwenu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wachafu katika ulimwengu wa roho. Amen.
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 Tuna mapambano na shetani kila leo. Kama hatutaitambua ile, wapendwa wangu, niko na agana nanyi, tutajaa ndani ya makanisa, tutaingia na kutoka, na kumbe tuko naelekea kwenda jehanamu. Lakini kwa sababu Mungu anatupenda, anataka atuonye, tutumikie neno lake, tuishi neno lake, kusudi siku moja tuingie mbinguni. Sifa kwa Bwana.
Amen.
Sifa kwa Bwana.
Amen.
Na muile ile imani yake alibarikiwa na Mungu. Alafu mimi nabaki kumshangaa. Mimi niko mateso ya wito wangu, nakataliwa na jamaa, nakataliwa kwenye nilikuwa munyumba, nakataliwa sijui na kanisa, wanaogopa kuchukua mzigo wangu. Amen, amen.
Amen.
Na kisha mtu wanamuiba, anasema Mungu aliona vitu vinazeeka, anatuma watu watoshe, alete vya mpya. Wakati tunapokutana na jaribu, tunapojikuta hatuko sababu yake ya ile magumu, shukuru Mungu na kusema Mungu asante kwa sababu unanijua. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Asante kwa sababu unanijua. Hapa kuna sehemu tatu. Kuna kutokuridhika na mapato ulio nayo katika ile manunguniko tu ya maisha, huko kutokuridhika na mapato ulio nayo. Unaweza enda kusoma Wafalme wa Kwanza 21:1-2. Utakutana hapa mfalme Ahabu, mtu ambaye alikuwa mtajiri, alikuwa mfalme, lakini alienda kutamani shamba ya Naboth. Hakuridhika na mapato yenyewe alikuwa nayo, akasikilia wivu shamba ya Naboth na ilisababisha Naboth auawe. Bwana tusaidie. Kama hautatosheka na sehemu uko nayo, utaonea wenzako wivu, na kesho utaenda kuwapatia sumu, na kesho utaenda kuwazingishia uongo, na kesho utaenda kuwaletea wavoleur mais armés. Mtumishi mmoja ndiye alitushuhudia wa Bukavu, anasema mhubiri, anasema ndugu mmoja alikuwa na jirani yake, akaona jirani yake maisha iko magumu. Sasa yeye aliuzisha karkasi ya gari yake 1,000 ya madolari. Akasema hivi, naona maisha ya jirani yangu iko magumu, acha nitoshe hii $100. Alitosha kwanza $100 akapana cha kumi. Mnanifuata vizuri pale? Kama utoshake cha kumi, naongeza tena kusema. Mungu uko nasema wale wasiotoa cha kumi ni wezi. Amen, amen. Na wezi hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Akatoa $100 akapana cha kumi. $100 akasema hivi, huyu jirani yangu niko naona maisha yako magumu, acha nitoe hii $100 naye atafute namna ya kujipiga piga kutafuta maisha isaidie naye jamaa. Kumbe mwenzake saa aliona vile, akaenda kumletea babandi. Yeye hana habari, usiku analala, banagonga. Banafika banamwambia leta $900 yenye uko nayo huko. Tunasema leta $900 yenye uko nayo. Akawaambia mungoje kwanza niwaambie, haiko 900. Niliuzisha kikarkasi yangu ya gari $1,000. Sasa nilitosha $100 cha kumi kanisa. Nikatosha $100 nikapatia jirani yangu juu ya kuona maisha iko magumu, naye ajisaidie maisha, asaidie jamaa. Nilibaki tu na $800. Wakasema hivi vile unatuambia ni vya kweli? Ndio. Tukimleta unaweza mjua? Ase ndio. Kwenda kuleta jirani yake. Wakamwambia kumbe huko mubaya hivi. Mwenzako anakusaidia kisha unatuleta sie tukuye tumu.
Mwiwe.
Bakamwambia yule bwana funga mlango. Kusikia kule nje kaka. Bakamuua yule bwana yepe. Bwana tuhurumie.
Amen.
Na ndio ile hata Mungu iko nasema wewe ambaye uko natakia mwenzako mabaya itakurudilia wewe peke. Ndio maana tusitakiane mabaya maisha. Kama mwenzako leo Mungu amembariki, ngoja yako baraka ipo. Haleluya. Haijaisha mikono ya Mungu, hapana. Siku yako iko itafika tu. Amen, amen. Furahia baraka za mwenzako leo na wewe kesho Mungu atakubariki.
Amen.
Ya pili yake ndio inasema kutokuridhika na maumbile. Hapa ni Hesabu 13:33. Natusomea pale. Hesabu 13 na 33. Hamjapata?
Some katika kitabu cha Hesabu mstari wa 13 na verse yake ya 3. Tusome mjina la Yesu Kristo.
13:33.
33. Tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
There we saw the giants The descendants of Anak came from the giants, and we were like grasshoppers in our own sight. And so we were in their sight. Amen.
Amen.
Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Amen.
Amen.
Bwana atuhurumie wapendwa.
Amen.
Unajua, wakati unapojidharau, adui yako atapata nafasi ndani ya maisha yako. Amen, amen. Na wakati tunapojidharau tunashusha nguvu za Mungu, kuona kama Mungu hana na uwezo juu ya maisha yetu. Israeli mbele ya maadui zao, Mungu sasa anawatuma waende wapeleleze nchi ya Kanani kwenye wataingia. Kabila 10 naleta maneno madhaifu, kabila 2 inaleta maneno ya kutia moyo. Kama vile wanasemaka seme la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Ah ah. Amen, amen.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Aseme majorite ikisema ikikubali, manake njoo pale kwenye Mungu anasimamia. Hapana. Hawa walikuwa kabila 10, maneno walileta ni madhaifu. Na kwanza hasira ya Mungu iliwaangamiza. Bwana tuhurumie sana. Aseme tulijiona mbele yao kama mapanzi. Si mnajua mapanzi? Taifa la Mungu ambalo walitumika na Mungu aliye hai wanajihesabu kama mapanzi mbele ya maadui zao. Na hii ilifanya kwamba Mungu aendelee kukasirikia maisha ya Waisraeli, na walio wengi hawakuingia Kanaani, walimalizikia njiani. Bwana tuhurumie sana. Amen, amen. Kutokurizika na maumbile, jinsi Mungu alivyokuumba ndivyo sura ya Mungu, ndivyo mfano wa Mungu. Amen, amen. Kama vile nilisema tena kupitia ujumbe, hatuna haja ya kujiangalia juu ya nini Mungu aliniumba mweusi, angeliniumba mzungu na hivi aliniumba mweusi, nitamuonesha kama niko na pesa zangu. Unaenda nunua mafuta upakale mafuta kama ya mahidroquinone upenye ngozi, uko unaenda kujiletea kanseri wewe peke. Ni kusema ya kwamba tufurahie kila mmoja hali yake. Amen, amen.
Amen.
Utakuta hata Musa aliambia Mungu, mimi uko unanituma kule kwa Farao, mie sijui yangu kusema, sijui nini. Mungu akamwambia, na babubu, na vipofu, na benye kuona, mie Mungu njoo nifanye nini? Niliwaumba. Amen, amen. Unakuta hata Mungu yuko anatumikisha watoto wadogo leo, anatumikisha wakubwa. Hapa nilitoka msafari ya Neva ya Injili, sasa nilikuwa nyumbani. Niliona mtoto mdogo wa miaka 10 wanakuja na mama yake. Mama yake yuko anashuhudia, anasema huyu mtoto hakuwa anajua kusema, alizaliwa kiwelewele tu hivi. Nikumulishaka chakula saa moja na mwangika. Lakini alikuja kutokewa na Mungu. Na Mungu akaambia wazazi yake amtembeze aende anatangaza Injili. Bwana tusaidie. Kanisa la Kasenga pale CEPAC, watu wengi sana, mtoto mdogo yuko kule mbele yuko nasema maneno wa miaka 10. Ni kusema ya kwamba Mungu anatumika na kila mtu jinsi apendavyo. Sifa kwa Bwana.
Amen.
Jisikie kutosheka na ile hali ambayo uko nayo, Mungu alikuumba nayo. Anatumika hata na vilema. Nimetembelea mtumishi mmoja kilema kwenye kitanda, ni kumgeuza mikono yenyewe kilema, kichwa mkubwa iko tu pale, wanamulishaka wala kumgeuza, choo ni pale pale. Lakini Mungu ameweka neno lake kinywani mwake, iko napatia watu wanatoka mbali na karibu, wanakuja kumtafuta Mungu pale. Sifa kwa Bwana.
Amen.
Sifa kwa Bwana.
Amen.
Na nilipofika pale ile siku nikasikia kama vile anaanza kufadhaika, uniombee Mungu mama, Naona basi niko hivi kilema tena, Mungu kunafanya benye mapepo banaletwa hapa na baombea banapona. Sasa mbona niko kilema? Nikamwambia jipe moyo, shetani iko mwivu. Unaweza kubaki peke yako, haupate jaribu na mtu mawazo yako inaenda mbali, inatoka mrezo ya kimungu. Tafuta kumtambua shetani pale pale na kumwambia mimi siko mali yako, nimenunuliwa kwa bei ya damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hapana kuacha ile mawazo mabaya kutawale, hapana. Nikaanza kumshauria, nikamwambia hapana, unaona, jisikie kutosheka, jisikie kufurahia Mungu sababu unaona uko kilema, lakini Mungu uko anatuma watu waje hapa wamsikie Mungu kukupitia wewe. Sifa kwa Bwana.
Amen.
Tutiane moyo, ni safari ya kwenda mbingu. Mwimbaji Rose Muhando anakuwa wa mfupi, lakini kutelevizio biko wanamuonesha mrefu juu ya nini? Si bamuoneshe ile mfupi yake yenye nayo kusudi bafupi nabo kwenye beko bashukuru Mungu. Mungu kumbe na sio unaweza kututumikisha na tuko bafupi.
Mhm.
Haiko vile.
Mm.
Sababu iko natumika na ngazi zote, na vilema, na watoto, na banamuke, na banaume, na bazee, na bavijana, Mungu uko natumika nao. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana.
Amena.
Leo watu wako wanaenda kuchoma mashindano. Hivi niko mwembamba, wanichome shindano ya kuwa mnene. Na iko na baletea magonjwa ya makansa. Ile yote ni ujanja wa shetani. Mungu atuonee huruma. France kuko bwana mmoja niliona hata wakati mmoja walinitumia nani yake video yake. Wanaonyesha picha ya miaka 33 alikuwa nayo, alikuwa serikali muinchi. Wanakuja kuonesha na yenyewe alishamgeuza mwanamke. Na watu wako wanamuuliza, anasema ndiyo nilipana pesa na ilipita kama miaka ngapi kusema bamutayarishe, bamuopere, batengeneze pua, macho nini. Na huko naona kama hii picha ilikuwa yake kweli. Alishageuka nani kuwa mwanamke. Hiyo yote watu wako wanafikiri ni maendeleo sijui nini. Hayo yote shetani ameingiza watu waendelee kumkosoa Mungu, watoke mu mapenzi ya Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen. Lakini kwako wewe ambaye umemwamini Kristo, jikaze haya manunguniko yasipate nafasi ndani yako. Ona kwamba Mungu amekuumba jinsi ulivyo na ndivyo sura yake, ndivyo mfano wake. Wakati nilikuwa Kenya mkambi, niko naona ba Sudane, ba Senegale, naona biko beusi sana. Beusi sana. Lakini sasa beko na bweusi yabo. Unaona bweusi hainunuliwake, mzungu inanunuliwa. Ukitaka sasa ugeuke mzungu, utapakala mafuta, utapakala mafuta, utapakala mafuta. Lakini sasa uko unajiletea nini? Hasara. Na wazungu wanajua hili. Wakati tunamaliza kumenyamenya ngozi yenye Mungu alituumba nayo, inaleta hasara. Ya tatu ya ile ile sehemu ni kutokurizika na huduma au karama. Mwanzo 4, utaandika, utasoma Mwanzo 4:3 hadi 8. Wivu ya Kaini kwa Abeli. Mwanzo 4 verse ya 3 hadi 8. Hesabu 12:1 hadi 2. Aroni na Miriamu walikuwa wanamnungunikia Musa na Miriamu akapatwa na ukoma. Hesabu 16:1 hadi 10. Wivu wa Kora pamoja na mkutano wake kwa ajili ya Musa, na Mungu aliweza kuangamiza. Samueli wa kwanza, andiko utasomea hata nyumbani. Samueli wa kwanza 18:6 hadi 9. Habari ya wivu ya mfalme Sauli wa Daudi. Hiyo yote ni kutokurizika na vipawa ama karama ambayo tumepewa.
Unajua ukisoma katika Mezali 18:16 inasema zawadi ya mtu inampatiaka nafasi na inamsogeza mbele ya wakuu. Amen, amen. Ni kusema ya kwamba chochea kile kipawa ambacho kiko ndani yako, kama ni ya uimbaji, kama ni ya uinjilisti, kama ni ya utoaji, kama ni kipawa gani, Roho Mtakatifu ni mmoja. Amen, amen. Lakini anagawa makarama tofauti tofauti mbalimbali kwa kila mmoja jinsi apendavyo. Sasa kile kenye kiko ndani yako uichochee itumike kwa ajili ya utukufu ya nani? Ya Mungu. Ifaidishe ufalme wa Mungu. Na mule mule mwile kazi yenye uko natumika, njoo mule mko baraka zako. Sifa kwa Bwana.
Amen.
Sifa kwa Bwana. Mara nyingi Mungu ananiambiaka sababu uko unanitumikia, ndio maana niko nalinda jamaa lako, ndio maana niko nachunga jamaa lako. Ni kusema yale ambayo tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu inatukingia mambo mengi sana ambayo macho ya mwili haioni. Sifa kwa Bwana.
Amen.
Ndio maana jikaze sana kutokuwa na manunguniko. Unaweza kufikiria unasema, mie njo wangeniombea upastere, mie njo wangeniombea sijui niwe kiongozi mkubwa pale. Labda Mungu alitaka uwe mwimbaji. Wakati wanakutoa ile nafasi yenye Mungu alikuweka, wanakuweka nafasi nyingine. Mungu iko nakutafutia hapa mwi kazi yenye alikupatia. Mnanifuata vizuri pale? Mnanielewa?
Ndio.
Aha. Unaweza kuwa evangeliste, Mungu amekuita pale. Ndio maana tuombe Mungu. Ukwe najua ni mwito gani Mungu ameweka ndani yako. Mungu anakuita uwe evangeliste, wewe unasema hapana, mimi napenda tu baniombee bupasteur. Amen, amen.
Amen.
Na banaweza kuombea sababu hata leo kuko wengi wako naenda kupana marushwa mambuzi kwa viongozi, baba ombee mchungaji, baba ombee mahuduma mbalimbali. Lakini sasa hautapokea baraka za Mungu kwa sababu Mungu iko anakutazamia hapa muhimu injilisti. Mnanifuata vizuri watoto wa Mungu?
Amen.
Iko anakutafutia mzile kazi zenye alikupatia pale. Sasa wewe ulishakuwa muiposte, nani atakulipa huko?
Tajiribu mwenyewe.
Amen, amen. Amen, amen. Tuko na mzee wetu wa kanisa kule Uvira. Yeye anakuwaka yake mwimbaji tangu alianzaka uimbaji. Pastor Kalongo ni pastor, ni mzee wa kanisa, lakini mwimbaji. Ukwe najua nini ambayo Mungu amekuitia kuifanya, na uifanye kwa ajili ya utukufu ya nani? Ya Mungu. Hapana kwa sifa ya wanadamu. Hapana kwa kujipendekeza, hapana. Tumika tu kwa uaminifu, alafu malipo yako iko. Sifa kwa Bwana. Malipo yako iko. Mbele ya kuja huku, wakati Bwana alipanga inchi 6 ambayo nitapitia, sasa nilitoka masafari ya miaka 9 ya Injili. Wakati niliambia mchungaji, ikawa sawa vile wanataka kuniziwia. Nikamwambia basi, nikapiga magoti nikamwambia uniombee Mungu nitumike tu hapa hapa, nisitokake tena, nibakie natumika tu hapa Uvira. Akasema sitakuombea. Amen, amen. Nikabaki na uchungu, nasema sasa wandugu, mko naniziwilia Injili, Mungu anataka nitoke niende nifanye kazi. Kisha sekretari akanambia, kumbe basi uombe barua uzunguke zunguke tu madistrike yetu hapo makanisa utumike. Mungu anakutaka weye utoke uende, si vile? Kisha wewe uzunguluke hapa, atakuona hapa. Nani mwenye utakuwa kuwatumikia? Weye peke, na magumu yenye takupata itakuwa mjuu yako weye peke. Ndio maana tujue jinsi ya kutembea na Mungu. Amen, amen. Mungu akusaidie mpendwa wangu. Na pamoja na manunguniko ya maisha, maisha iwe magumu namna gani, Mungu iko juu ya magumu yetu yote. Iko juu ya matatizo yote ambayo tuko tunakutanana nayo. Aiombi kusudi sababu ya magumu Umalize ile magumu yako, uuzishe vitu vyenye havifai weye Mkristo. Nilikuta mumuji moja mwizo masafari za Injili, muji moja kule Kongo, baombaji beko napiga lutuku. Lutuku mnaijua?
Ndio.
Pombe.
Kanyanga.
Kanyanga. Amen, amen.
Amen.
Kumbe na batumishi baswadiza batumishi banakuwaka na bubibanda ya kuuzisha mo kanyanga. Mungu atusamee sana wapendwa wangu. Tusikamate wokovu wetu mumuzaa. Kama tutakamata wokovu wetu mumuzaa, Yesu alishakamaliza yake kazi. Ndio maana tulisomewa ile neno siku ya Mungu ya kwamba katika Yohana 12:48 aseme yeye anikataaye mimi, asiye yakubali maneno yangu, anaye yule amhukumui. Lile neno nililolinena ndilo litakalo muhukumu siku ya mwisho. Inatosha, alishakamaliza. Ni kwako wewe kuchagua, kwangu mimi kuchagua. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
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 Niliweza kuwashauria waombaji, mko mnapanda milimani kuomba kisha mwikalie kupiga malutu. Wakanambia, oh mama, unaona maisha iko magumu huku, sijui nini. Wengine wanasema ile njoo iko na pesa kule. Amen, amen.
Amen.
Mwingine mama akanambia, mama, bachungaji samwa banatuambiaka kama iko mubaya, lakini ba mama banasemaka seme njoo sadaka na sie tunatoaka kanisani. Sasa nilisimama kanisani nikawaambia, sadaka zenu za lutuku mtazileta kanisani, wachungaji watakula, lakini ninyi hamtaenda mbinguni. Mwingine mama kiongozi nafasi nyingine akanambia, mama, mimi niliwekaka naziri nitaachaka kupiga lutuku mpaka mtoto wangu anamaliza kusoma. Ai, tuko nawaza kama Mungu iko tate yetu. Ona ujanja, ona distraction za shetani ndani ya watu wangu. Nikamwambia, maana ushachagua jehanamu na ungali hapa duniani. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Angalia, ijapokuwa magumu ya maisha, nini uko na uzisha weye kama Mkristo? Nilifika Kampala, naona niko nafundisha wamama, naona wanapitisha pitisha mabox moya kule mbele. Kisha nasikia mama kiongozi anasimama anasema, Mama Dorcas, mama wanasema waombe baraka mui biashara yao. Namuuliza nini iko ndani? Mabiju na mashenete.
Holy Ghost fire.
Mabiju na mashenete ndio niko naenda kuuzisha. Nauliza, mabiju na mashenete, mie Mungu ananambia watu watoshe mapambo. Anachukizwa na mapambo. Kisha tena mie ndio niwaombee baraka mwende muuzishe. Nikamwambia hapana, siwezi kuombea ile. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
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 Wenzetu mkipindi kigumu, Daniele na wenzake walikataa, hawatajichafua, hawatajinajisi katika nchi sio yao. Ijapokuwa kipindi kigumu, Mungu hakuwaacha wapendwa wangu. Unakuta mtu yuko Mkristo yuko nauzisha tumbako, yuko nauzisha sijui kama ni madiamba, eh? Yeah, banzi. Yuko nauzisha mameshe, nauzisha sijui nini. Aha, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Wakati tunakubali kuachana na vile vyenyewe vipendezi Mungu, achana na kila kitu. Mkristo lakini salo ya kufanya nini? Kumenya banamuke, kutengeneza sijui mafoshe hivi. Amen, amen.
Amen.
Ule mama mwingine mwenyewe aliokoka, Mungu alimtuma, njoo yeko naita seme manywele kama bandia, kama manywele. Amen, amen.
Amen.
Bwana atusaidie sana. Magumu yetu iko chini na Mungu iko juu. Kumbe tumpatie Mungu maisha yetu kusudi aitawale. Angalia katika ile magumu yenye uko napitia, kama hauko sababu ya kuwa mwizi wa chakumi, kwa sababu alisema wale walio wezi wa chakumi atainua alaye. Ni kusema pesa zenye utakuwa napata hazitafalia maproje zako. Tunaenda kuya Ya nne inasema kutokusamehe. Amen, amen. Silaha ya nne ambayo shetani anatumia kwa kupoteza furaha ya watoto wa Mungu, kutokusamehe. Kutokusamehe ni hali ya kuchunga hasira wala kinyongo ndani yako ya yale uliyotendewa vibaya na watu. Hapa tunasoma katika Mathayo 5 23, 24, 23, 24. Kisha tunasoma Mathayo 6:14 hadi 15. Tulishatoka sehemu ya tatu ya manunguniko. Tunafuatana hii sasa ni sehemu ya nne.
Kutokusamehe.
Kutokusamehe. Na tusome pia Waefeso 4:26. Nani aishatayarisha Mathayo? Au zile zingine mtasoma nyumbani. Mwandike pia Mwanzo 50:15 hadi 21. Tusome tu hapa mbili, Mathayo 6:14 hadi 15, tunakamata na Waefeso 4:26. Ile ingine mtasoma nyumbani.
Tusome.
Nimepata, inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Amen.
Nasoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 26. Muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Muwe na hasira lakini msitende dhambi. Kama wanadamu unaweza kukwazwa, unaweza kuvunjwa moyo na neno fulani kaleta hasira kwako, lakini tunaambiwa tusitende dhambi muile hasira. Ujikaze ukuwe najua ya kwamba mimi niko mtoto wa nani? Wa Mungu. Siko kama wanadamu wengine ambao wanaishi duniani. Tuko wanadamu sote, lakini kunakuwa utofauti kati yetu na wao. Amen, amen.
Amen.
Sote tuko watu wa Mungu, lakini mule ndani kunakuwa watoto wa Mungu.
Mm.
Hasira ya mpagani haitakuwa kama yako. Unakuta mtu anakasirika na kukamata telefone, anapiga chini, paf, nina pasuka. Anakasirika, anakamata mtoto, ananyangula yule, anatupa chini. Utaua mwile hasira yako. Hasira kama wanadamu inaweza kufika, lakini tujiziwie. Amen, amen. Jua lisiingie na kutoka, ungali nabaki mwile hasira yako. Weye Mkristo, sitamsamehe. Tunafanya siku tatu, uchungu uchungu, mwezi mzima tunaingia na kutoka, lakini wenye hasira kwa wengine hapana. Kama mtu alikutendea mabaya, jisikie kumsamehe. Amen, amen. Amen, amen. Jisikie kumsamehe yule ambaye alikutendea mabaya, kusudi Yesu apate makao ndani yako. Ilifanya kwamba hata wandugu za Yusufu wakati waliona baba yao anafariki, wakatuma watu kwa Yusufu na kumwambia ya kwamba baba yako alisema uachilie ndugu zako makosa ambayo walikutendea. Yusufu aliposikia vile akalia. Wandugu zake tena wakaja wakamuinamia, akawaambia wandugu, basi mimi ndakuwa badala ya Mungu. Ninyi kama mulikusudia yawe mabaya, lakini Mungu alikusudia mema. Amen, amen. Na yawe yatokee kama hivi kuokoa watu. Ndiyo maana angalia wale ambao wanakukosea. Hapana kuikalia na karne huko naandika, alifanya tena hivi unaandika, alifanya tena hivi unaandika, fanya hivi unaandika. Mnasameheana, Mnazika. Kosa ingine ikitokea unaenda kulamusha tena na vile vilipitaka, unavifungula tena, unavifufula tena ile siku tena ile siku. Amen, amen.
Amen.
Tunaposamehewa na Mungu, aseme anatupa dhambi zetu kwa vilindi vya bahari ya kusauliwa. Sifa kwa Bwana. Haleluya. Anasema tusiposamehe na Baba yetu wa mbinguni hawezi kutusamehe. Ndio maana wapendwa wangu, tusifurahie mabaya kwa maadui zetu. Mimi nilikuwa nashangaa hata Kinshasa, utafungula redio usikilize mahubiri, utasikia mahubiri yenye wako wanasema ku redio, unasikia tena nahangaika. Samuel nifunge hata redio yenyewe. Oh, adui yako mwenyewe kona kusumbua, vimbe tumbu, tumbu ipasuke. Avimbe tumbu, tumbu. Bwana tuhurumie wapendwa wangu. Avimbe tumbu, tumbu ipasuke. Basi sisi tuko nafanyia shetani kampanye makanisa. Hapana, kufurahia watu wakufe mzambi juu ya nini? Wakati mmoja nilikula sumu. Nililishwa sumu sana. Alafu Mungu akayafunua akasema, hapo niko nahangaika, niko nawaza labda ni magonjwa mengine tu ndio inanisumbua, kumbe ni sumu. Na Mungu alipoyafunua akasema, nitaua ni wamama wawili walifanya hivyo. Nitaua mmoja. Mimi umuue nini? Wewe Mungu uko na uwezo ya kumuokoa yule mama na kesho akawa chombo chako. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Hapana kuikalia kila leo akufe atakufa, akufe atakufa. Akufe atakufa, unajua kama wewe utakufa mbele yake. Tuombee watu rehema mbele ya Mungu. Amen, amen.
Amen.
Tusiache watu waende mu mikono ya shetani. Kazi ambayo Yesu alifanya Golgotha ikufe bure, hapana. Ndio maana jikaze sana kunyenyekea kusudi wengine wamuone Yesu ndani ya maisha yako. Sifa kwa Bwana.
Amen.
Sifa kwa Bwana. Mungu atusaidie wapendwa wangu, bila hivyo hatuwezi kumletea Bwana mazao. Kuna mwimbaji mmoja aliimba anasema, ombea adui yako aishi siku nyingi, hamna haja kabisa afe kabla hajaona. Hamna haja kabisa sijui afe kabla hajaona baraka ambazo Bwana ameweka mbele zako. Sifa kwa Bwana. Tu wakati ambapo unawaombea na wao pia watafikiria kuona yale ambayo Mungu alikusudia kutenda kwako, utimilifu wa ahadi za Mungu zinapofika kwako, inafanya na wao wapate kumwamini Yesu. Sifa kwa Bwana. Wapate kumwamini yule Mungu wako na kusema kumbe Mungu wako ndiye Mungu wa kweli kwa maisha yako, naye apate kumwamini.
Amen.
Mungu atusaidie, tuache, tujivue manyongo ndani yetu itoke ya yale ambayo ulitendewaka mabaya. Kuna dada moja Kinshasa ambaye alikuwa na uchungu sana, akasema hata sameheaka ndugu yake, rafiki yake, sababu alikuwa anaomba Mungu, anasema Mungu ampatie mchumba. Sasa akapata mume mmoja anafika ambaye anampenda, atamuoa. Akasema basi hivi tuko na mafungo ya siku 7 kanisani, tukishatoka nitampeleka mchumba wangu nyumbani, nimpeleke sasa kwenda kumuonesha wazazi. Ye kutoka kula anakutana mwenzake binti alishaenda na yule mume.
Oh.
Akawa na uchungu na hasira, akasema sitamsameheaka huyu dada maisha yangu. Akabaki mwile uchungu. Na siku moja anakuja kuona mwenzake, anamujia, anamwambia dada, nisamehe. Ule mwanaume niliendaka naye kumbe alikuwa na sida. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wakati mwingi tuko namfikiria Mungu kwa ujinga kama wanadamu tulivyo kwa upumbavu. Mungu anaweza kuona mtoto wangu hata ingia mwii hasara. Yeye kwa macho ya mwili haoni, Lakini mie Mungu ninaona hatari iko pale, atakuepusha, hautafikia kile kitu. Mnanifuata vizuri?
Naam.
Hata wewe unafikiria kwamba pale njoo kwenye utawinda, Mungu anaona seme hii ni mtego ambayo imewekewa hapa mbele ya mtoto wangu, sitakubali aingie pale. Tunabaki mafadhaiko. Mie Mungu haunipendake, ungelikuwa unanipenda kama siko naheshimu magumu. Mie Mungu haunipendake, niko nataka kusonga mbele unanirudisha nyuma. Hapana. Mungu anaona hatari iko pale. Wewe unaona kwamba usalama iko pale kwa sababu macho yako iko na mipaka. Mungu ambaye anaona wazi anajua kwamba haijakuwa baraka ya mtoto wangu hii. Shetani ndiye anamsukumia ile kwa sababu amwangamize. Amen, amen. Oh, Mungu atuwezeshe msafari ya kwenda mbingu. Amen, amen. Atuwezeshe wapendwa wangu, hata tunaweza kugundua masiri zenye shetani, masilaha zenye shetani iko natuwekea mbele zetu kusudi tupate kushindwa. Unakuta anagonganisha maasira watumishi na watumishi. Kama ndugu yako amekukosa, awe pastor amekosea, zungumza naye, msogelee, umwambie. Tujikaze, sie watoto ya Mungu, kwa naomba msamaha. Unajua ya kwamba ulikosea, omba msamaha. Umekosea mke wako, umekosea sijui watoto, umekosea kama mume wako, umekosea mtumishi mwenzako ndani ya kanisa, mwambie nisamee. Hapana kusema na mama unakwazikiaka bure. Njoo vitu vya kukwazikia hii, maana unaongeza tena kidonda juu ya ingine. Amen, amen. Lakini wakati unakubali tu unasema, ndugu, sikujua kwamba ili neno litakukwaza, kumbe umelielewa vibaya, nisamee. Mara moja unatunza ndugu yako, shetani anapata kunini? Kushindwa. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Tuko msafari ya kwenda mbingu, tujue jinsi tutaendelea kushindana na adui ambaye iko mbele yetu. Kama hatutajua vile, atatutenganisha, atatugawanya. Na sababu anajua nijapowagawanya hivi wako kundi moja sitaweza, nijapowagawanya njoo.